Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii nami nichangie kwenye makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijachangia, nipende kuishukuru serikali kwa kweli kwa kufungua mnada wa Magena uliopo halmashauri ya mji wa Tarime ambao ulifungwa tangia mwaka 97 na tukawa tunakosa mapato mengi sana, maana ule mnada una multiplier effect. Nashukuru sana na namshukuru sana Waziri wa Mifugo na naibu wake, na hii inaenda kuongeza mapato kwenye serikali kuu lakini na kwenye halmashauri ya mji wa Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia bajeti hii kwa kweli ambayo kwa mbali imeonyesha matumaini makubwa kwa Watanzania, hasa kada ya wafanyakazi, japo wameweka tija kwa mbali sana, lakini ni mwanga mzuri ukizingatia miaka mitano yote tulikuwa hatujawakumbuka hawa wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa tozo ya 6% ambayo ilikuwa kwenye mikopo ya elimu ya juu. Kwa kweli imeenda kutoa unafuu mkubwa sana kwa wafanyakazi ambao walikuwa ni wanufaika wa mikopo hii ya elimu ya juu. Lakini pia kwenye kuondoa kodi kwenye cold rooms, ibara ya 57 imeonyesha hii inaenda kuweza kuchochea zaidi kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa nashukuru sana kwa hili na kwa kweli hili wanastahili pongezi kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ibara ya 73 wameonyesha kwamba wameondoa faini kutoka 30,000 mpaka kuja 10,000. Ni jambo jema na ningependa nishauri pia waweze kufanyia tathmini pia kwa faini isiwe uniformity 30,000 kwa magari ya abiria, kwa magari binafsi na kwa magari ya malori. Kama itawapendeza pia muweze kufanya tathmini ya kina, muweze kuchaji kulingana na aina ya magari hayo ambayo nimeyataja. Lakini umeondoa kodi, umepunguza faini kuja 10,000. Kitu ni jambo kizuri sana kwa sababu tunaajiri vijana wengi. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, wameweka kodi ya kuingiza matairi mapya ya pikipiki ambao ni hawa vijana, mmeondoa kutoka 10% kwenda 25%. Ina maana hapo mnakuwa tena mwasaidia hawa vijana. Kwa hiyo ningeshauri muiangalie hii, kama mnaweza mkaiache kabaki pale pale 10%, mwisho wa siku watashindwa kununua haya matairi, watakuwa wanapewa adhabu ya matairi kuwa kipara barabarani, na unakuta hizi shilingi 10,000 10,000 zinajirudia mara mbili mbili, unakuta hujasaidia chochote. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia kwa haraka tu ibara ya 45 46 imezungumzia kuhusu madiwani ambayo ilikuwa kwa kweli ni kilio kwa muda mrefu hapa. Lakini mmeondoa kwamba mtakuwa mnawalipa posho ya mwisho wa mwezi serikali kuu kwa halmashauri ambazo zina kipato kidogo. Lakini pale pale mmeeleza kwamba mnafanya hivyo ili hao madiwani wasipige magoti kwa wakurugenzi, lakini pia kuongeza ufanisi kwenye shughuli hizi. Sasa nikawa najiuliza kwa nini mnaweka double standard kwamba zile halmashauri 16 zenye wenyewe waendelee kujilipa. Sasa kama wanaendelea kujilipa, muone kama inaweza katokea sehemu wakurugenzi wakaacha kuwalipa tu makusudi, wataenda bado kupiga magoti kwa wakurugenzi pamoja kwamba wana mapato makubwa ili wawalipe. Kwa hiyo ningeomba ili mliangalie, muweke tu kwamba serikali kuu mtalipa kwa madiwani wote bila kujalisha kipato cha halmashauri husika. Lakini pia mmeweka kwamba ni mapato ya mwisho wa mwezi tu. Kuna halmashauri zingine, kwa mfano halmashauri ya mji wa Tarime, kuna kipindi kwa tunakopa mpaka vile vikao vya madiwani vya katikati hapa. Yaani vile vikao vile vinavyoendeshwa vinakopwa. Sasa sijui hilo mnaliangalia kivipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine kwenye nyasi bandia ni jambo jema ambalo linaenda kuchochea sekta ya michezo Tanzania, lakini napingana na nyie kuweka kwamba ni kwa majiji tu. Naomba sana muondoe, muweke kwa yoyote atakayetaka kujenga viwanja kwa standard ya kuweka nyasi bandia, basi aweze kupata huo msamaha wa kuingiza nyasi bandia. Kwa mfano mkoa wa Mara tuna kiwanja cha Karume pale Musoma mjini. Pale sio jiji, lakini kile kiwanja kinatumika kwenye ligi kuu. Tukitaka kukiendeleza kuweka nyasi bandia tutashindwa, maana mtataka tulipie kodi. Wakati Dar es Salaam na hizo halmashauri za majiji ambazo nimesema zina vipato vizuri, wenyewe mnawapa msamaha. Hii naomba kwanza muitumie vizuri. Shinyanga pia inatumika na kwingineko ambapo sio majiji. Kwa hiyo muache wazi, iwe manispaa, iwe mji, iwe jiji, watakao kuwa tayari kujiendeleza kuweka nyasi bandia basi wapate msamaha wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ambayo wewe naipongeza serikali ni hii ya kuona kwamba wapunguze muda wa mkataba kwa askari polisi kutoka miaka 12 kuhusu kuja miaka 6, na ikiwezekana mwende mpaka miaka 3 kama ilivyo kwa JWTZ. Lakini hapa mmewasahau watu walio kwenye idara moja, askari magereza na askari wa zimamoto, na wenyewe mikataba yao ni miaka 12, na wenyewe waweze kushushwa kama askari polisi iwe miaka 6, na baadaye huko mwashushe pia kuja miaka 3. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizingatia kwa mfano maslahi yao, wako idara moja hao. Askari polisi mwenye degree analipwa gross salary ya 860,000, Anapewa 15% ya taaluma, anapewa na hela ya makazi, lakini mwenzake aliyoko askari magereza analipwa mwenye degree analipwa 770,000 tu, hapewi 15% ya taaluma wala hapewi fedha za accommodation. Kwa hiyo naomba muweze kuwapa wawe na usawa kwa sababu wako kwenye idara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni kuhusiana kwa kweli na tozo ambazo tumezintroduce ibara ya 88 ya sheria ya posta na mawasiliano ambayo inaelekeza kukata kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 10,000 kwenye transaction hizi za mobile transaction. Hizi fedha zinaweza kutoa takriban trilioni 1 na bilioni 254. Na wakati unasoma hapa Mheshimiwa Waziri ulielekeza kwamba zinaenda kwenye sekta ya afya. Na ikizingatiwa sekta ya afya hatujawahi kufikia azimio la Abuja ambayo anatakiwa tutenge 15% ya bajeti kuu. Sasa kama hizi trilioni 1.25 zitaenda huko, na najua hizi fedha kwa hivi mlivyoziweka lazima zitakuwa zinapatikana automatically, ziweze kuwekewa ring fenced na zihakikishe kweli zinaenda kwenye sekta ya afya kama ambavyo umetueleza hapa. Sio mnawakata wa Tanzania afu baadaye hizi fedha haziendi. Tunahitaji mathalan tukiamua kuwekeza kwenye miundombinu katika hii trilioni 1.234 tukichukua bilioni 800 tu tunaweza kujenga vituo vya afya 2000, tunaweza kuvijenga ambavyo hamjavijenga mpaka leo tangia tumepata uhuru wetu. Lakini tukachukua bilioni 200 kupeleka kwenye vitendea kazi, madawa na vifaa tiba vingine. Lakini pia tukachukua labda bilioni 250 tukasema tupeleke kwenye zahanati kumalizia yale maboma. Tunaenda kutatua matatizo ya vifo vya mama na mtoto, matatizo ya Tanzania wakiugua kutembea umbali mrefu na mambo mengine. Lakini pia kwenye ibara ya 88 hiyo hiyo kumeelekezwa fedha bilioni 322 kwenda TARURA ambazo zimeelekezwa zinaenda kuwa ring-fenced, na kuna bilioni 396 ambazo zimesema mnazielekeza kwenye maji. Kwa mwaka wa fedha umepita zilienda tu bilioni 292. Sasa hizi bilioni 396 kama kweli zikienda kwenye maji na kwa bajeti walioomba ya maendeleo, na maana kuna fedha zitabaki. Kwa hiyo tunatarajia miradi ya maji tukija hapa mwakani imetekelezwa kwa zaidi ya 100%. Zote hizi ziwe ring fence, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma dhima ya mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa unasema ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Na ukisoma pia ilani ya CCM ibara ya 8 mmesema mnaenda kukuza ajira, mnaenda kuweka ajira kwa takriban milioni 8. Ukisoma ibara ya 13 mnajenga Tanzania ya viwanda. Ukisoma ibara ya 14 mmesema mnaenda kutambua na kuthamini sekta binafsi kama ndio inachochea uchumi wa taifa letu. Lakini ibara ya 15 mmesema kwamba mtaendelea kutambua sekta binafsi kama ni injini ya kuchochea uchumi wa taifa letu, na hivyo mtaulinda na kuendeleza hii sekta binafsi. Sasa tunatarajia muweze kuyaishi haya mambo, lakini ni kinyume, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sasa hivi viwanda vingi vimekufa wala hata havihuishwi. Lakini pia wawekezaji, mazingira sio rafiki kuweza kuvutia wawekezaji waje kuwekeza Tanzania. Sasa ili uweze kuenda na hii ambayo imeonyeshwa kwenye ilani yenu ya CCM, ni wajibu sasa hivi sera ya viwanda iweze kuwa attractive kwa investors waje kuendeleza viwanda vyetu hivi, muweze kuona vikwazo vilivyopo. Mathalan kule kwetu kanda ya Ziwa kuna viwanda vya pipi vilianzishwa, la Cairo ambayo alienda kuzindua Mheshimiwa Hayati na Jambo Sweet. Kenya ndio wana supply pipi kutoka Kenya kwa wanaleta huku, kwa sababu wao hawana kodi kwa pipi ambazo wana export. Kwa Tanzania kuna 25% kama wana import glucose na sukari kuja kutengeneza pipi hapa, lakini pia wana VAT, kwa wanashindwa kucompete. Hivi viwanda vinakufa na mnaenda kuvifungua. Mheshimiwa Magufuli anaenda kuvifungua Jambo Sweet na hiyo Alakayo, lakini sasa hivi inakufa, ajira nyingi zinapotea, mwisho wa siku hata mapato SDL na vingine mnakosa. Lakini pia viwanda vya matrela, tunajua tulikuwa na viwanda takriban 10 hapa Tanzania. Sasa hivi imebaki vitatu tu, na hivyo vitatu vinasuasua. Kwa nini? Matrela yanaagizwa kutoka nje, China, German na kwingineko. Hao hapa ndani wanashindwa kucompete kwa sababu, na nimesoma, kwa sababu import kuingiza matrela mmeweka 10% tu. Sasa ili tulinde viwanda vyetu na shauri kwanza tupata na mapato, tuweke 25% ili sasa kama watahitaji kuingiza hiyo matrela iweze kucompete na viwanda vyetu hapa. Lakini hata hivi viwanda na vyenyewe tuvitunze, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuvisaidie, tuvipunguzie kodi. Tukitengeneza matrela hapa Tanzania tutazalisha ajira nyingi, tutapata SDL, tutapata pay as you earn na kodi zingine ambazo ni indirect zitapatikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kushangaza sana. Ukiangalia Tanzania hatutengenezi magari, lakini import wameweka asilimia 25. Matrela ambayo kuna Watanzania wanatengeneza asilimia 10. Na kuomba sana Mheshimiwa Mwigulu, muirudishe, muweke asilimia 25, itaenda kuongeza mapato ya taifa. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hizi mmeondoa msamaha kwenye taa za sola, wakati mnajua kabisa kuacha hizi takwimu ambazo mnaziweka kwenye madaftari, kwenye vitabu, Watanzania wengi, kaya nyingi za vijijini hawana umeme, hawajafikiwa na umeme. Tunategemea sola za umeme wa jua, taa za umeme wa jua, ambao bidhaa zao pamoja kwamba kuna msamaha wa kodi bado zilikuwa ziko juu sana. Sasa leo mnaondoa, ili hali mnajua kabisa umeme hujamfikia kila Mtanzania kule vijijini, kila kaya haina umeme. Kwa mimi nashauri warudishe msamaha kwenye vifaa vya umeme wa jua ambavyo ni ghali sana, ili kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wamejiwekeza kule. Leo kuna saluni, kuna mashine sijui za kusaga, watu wanasindika na nini, mnavyoweka mnaua kabisa uchumi kule vijijini. Kwa muondoe kwanza pale mpaka pale ambapo tutajihakikishia kwamba kila kaya kijijini ina umeme, ndio muweke sasa, ndio muweke hii asilimia 25 ambayo umeileta ku discourage kusema kwamba wapate uwiano sawa. Yaani hivi ilivyo na msamaha, uwiano wa bidhaa za umeme wa jua zilikuwa ziko juu sana. Ukinunua balbu wiring yake, ukinunua control unit, panel zake zote ziko juu sana. Lakini pia nilikuwa naomba sana pampu zinazotumia sola, umeme wa sola, nazo pia mzipe msamaha, zinaenda kuchochea umwagiliaji kwenye watu wale wa greenhouse huko vijijini. Ukiwa na zile umeme wa sola unaweka, unasaidia. Lakini pia wanaofuga samaki and the like. Kwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri waangalie hili ili tuweze kuchochea sekta ya kilimo na mifugo huko kijijini katika kusaidia kwamba kuhakikisha kwamba inachochea kwenye uchumi wa taifa hili. Na mwisho tuhakikishe kwamba hii miradi ya kimikakati kwa kweli inamalizika on time kama SGR. SGR ikimalizika itasaidia sana kuchochea uchumi wa taifa letu Mheshimiwa Mwenyekiti. Itasaidia sana, na sio tu kuchochea uchumi, itapunguza hata na ajira ambazo zinapatikana ambazo zinatokana kwa sababu ya malori makubwa kuchangamana na magari, mabasi na vitu vingine kama hivyo. Tukimaliza SGR kutoka Dar mpaka Mwanza, ina maana tunaenda kukuza uchumi. Ukisoma transport economy itakwambia moja ya vitu ambavyo vinasaidia na kuchochea kwenye uchumi ni hizi reli. Tuko na miundombinu imara ya reli ambayo itasaidia kusafirisha. Kwa naomba sana kama fedha tumezitenga hapa ziende tuweze kumaliza huu mradi kwa wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimalizie tu kwa kusema maendeleo ya watu, it includes elimu, maji, umeme na miundombinu ya barabara kutoka vijijini ambapo ndo wanalima kuja huku mijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa hizi dakika zangu kuweza kuchangia. Asante sana.
Na Mheshimiwa Esther kwa mchango wako.